Naitwa Askofu Gideon Parapanda, mhubiri na mtumishi wa Mungu. Ningependa kuzungumza mambo mawili tu ambayo kimsingi yanatengeneza hoja kwenye maisha ya Ukristo. Nilichotaka kusema ni habari ya mafanikio. Nimekuwa nikizunguka nchi nzima, nimeona jinsi serikali imefanya maendeleo makubwa hasa upande wa barabara. Taifa letu la Tanzania limepiga hatua kwa kiasi fulani. Kwa mfano, zamani ulikuwa miaka ya 2005, 2006 ilikuwa kutoka Arusha kwenda Mwanza ni changamoto, lakini kutoka Dar es Salaam kwenda Mwanza ni changamoto, kutoka Dar es Salaam kwenda Mtwara ilikuwa ni changamoto kubwa, kutoka Dar es Salaam kwenda Sumbawanga ilikuwa ni changamoto. Lakini kwa sasa unaweza kutoka Dar es Salaam ukazunguka nchi nzima. Yamebaki maeneo machache tu ambayo kiukweli yana vumbi. Barabara za kuunganisha mikoa zimekuwa zimejengwa. Nimshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza kazi ambayo mtangulizi wake aliacha. Nimepita nikaona maeneo mengi ambayo hayati John Pombe Magufuli alianzisha au ile miradi ambayo ilikuwa imeanzwa alafu baadaye Mungu akamchukua hayati Pombe John Pombe Joseph Magufuli. Nimekwenda kadri ninavyopita nikiwa nahubiri, nimeona wakandarasi wako mabarabarani, wako wanajenga vitu mbalimbali vilivyoachwa na huyu mtangulizi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Ombi langu ni wale wanaomsaidia rais kuwa waaminifu na kufanya kazi kwa weledi. Hicho ndio kitu cha msingi sana. Unakuta mama huyu sio mwongeaji sana kama walivyokuwa watangulizi wake, kwa sababu walikuwa ni wanaume. Kuna ile sauti ya kishindo kwa sisi wanaume, lakini huyu mama anaongea vitu katika mustakabali wa taifa. Kwa hiyo naombeni sana watangulizi wake watangulize uzalendo na miradi yote iweze kuisha na kukamilika. Mungu ibariki Tanzania, Mungu abariki viongozi wake. Bwana Yesu asifiwe.